Nichukue nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara wote ndani ya mkoa wa Katavi kutokupandisha bei kiholela. Hatuna sababu yoyote viazi vinavyovunwa ndani ya mkoa wetu, mihogo tunayovuna ndani ya mkoa wetu, maharage tunavuna ndani ya mkoa, mahindi ndani ya mkoa, mpunga ndani ya mkoa, tukute bidhaa hizo zimepanda bei. Niwaombe sana kuzingatia utu, kuzingatia kanuni, sheria na taratibu kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba bei za mazao hayo ambayo kwa kiasi kikubwa ni mazao ya chakula hazipandi kiholela, ili kuwafanya wananchi wetu waweze kumudu kununua na kuendelea na ustawi. Kama nilivyotangulia kusema awali, usalama na uhakika wa chakula ni swala la kiusalama ambalo litapelekea mkoa wetu kuendelea kuwa shwari. Kwa hiyo upandaji holela wa bei utasababisha usalama kuweza kutetereka, na sisi kama serikali hatutakubaliana na hilo. Kwa hiyo katika hili niwaagize waheshimiwa wakuu wa wilaya kupitia kamati za bei kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo katika maeneo yenu ili bei zisipandishwe kiholela. Na pale ambapo mtaona bei zinapandishwa kiholela, na hasa kwenye mazao ambayo yanavunwa na kupatikana ndani ya mkoa wetu, basi chukueni hatua kali zinazostahili kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Sasa niwatake wananchi kuhakikisha kwamba katika mavuno haya wanayovuna wanaweka akiba ya chakula ya kutosha, ili hata kama litatokea janga ambalo halikutarajiwa, basi mkoa wetu usije ukaingia kwenye janga la njaa la wananchi kukosa chakula.
Mimi naitwa Amani Mahera, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Katavi. Mimi nafikiri ni kwa namna anavyosema, anavyotuhamasisha sisi kama wafanyabiashara yuko sawa, lakini tofauti na kuwaje, kwa nini bei inapanda? Ni kwamba inawezekana hajajua kwamba kodi pia ni kubwa. Kuna habari ya kodi, lakini pia suala la kimtaji ni suala la kimkakati. Mimi ningeona kama serikali inataka kufikia huko anakokutaka mkuu wa mkoa, kwanza wale wakulima wangeliweza kupewa ruzuku. Kwa hiyo anatakiwa aangalie pia vitu hivyo, nini kinasababisha? Aidha ni kodi kubwa au ni kitu gani kinasababisha, au ni wakulima kupata chakula kidogo, au ni kitu gani kinasababisha. Wakiingia kwenye hayo maeneo wakaenda vizuri, wataalamu wanao, mimi nadhani hawawezi kupata matatizo na vitu kama hivyo.